Sisi kawaida yetu ni kuendelea tu kukupa matukio ya michezo kila siku, kila wakati. Kawaida yetu sisi kila mchezo unapochezwa basi tunakuja na uchambuzi wa kina kabisa. Mimi naitwa Ben Talented, niko na my brother from another mother wa kumuita David Pasco, mzee wa friji bovu. Leo mchezo kati ya Dodoma ambao wao walikuwa ni wenyeji wakamkaribisha Dar es Salaam Young Africans kama bingwa mara tatu mfululizo. Hatimaye bwana tunaenda kuchambua huu mchezo kipindi hiki chote ambacho kimeweza kutamatika dakika 90. Karibu sana na usisahau tu kuweza kusubscribe. Brother Friji Bob from another mother.
Bana, ujambo?
Kama kawa.
Salama?
Mnyama.
Unyama ni mwingi sana na tumefurahi kuona burudani. Ukitaka kupata burudani, Yanga wacheze. Ukitaka kupata burudani ya mpira, Yanga wacheze, utapata kuona hiyo burudani kwa sababu Yanga wanajua kukosha mioyo ya watu wengi, unajua. Sio tu kwamba leo labda wapinzani wameumia. Kuna baadhi ya wapinzani kwa maana kwamba rafiki zao Simba wengine walikuwa wanafurahia kuiona hii burudani. Unajua kuna wanaumia ndani, lakini wakiangalia burudani wanasema da, kweli hawa watu wametuzidi pahala. Zinapigwa pasi kama Barcelona fulani hivi akina Xavi, Iniesta kipindi kile cha nyuma. Pa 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 pa. Yaani goli linatengenezwa kwa pasi zaidi ya 20. Sijui unaelewa vizuri. Udambu udambu hapa na pale, wachezaji wana spirit, wachezaji wana mobilization. Kwa hiyo lazima uenjoy kuona namna ambavyo wachezaji wana accelerate, sio? Kwa hiyo burudani unaiona. Unajua kwenye basic ya football lazima kwanza uwe na aina tofauti tofauti ya wachezaji. Kama eneo lako la ulinzi hauna commanding defender na libero, yani kazi yake ni command bana, panda, zuia, bado hauna eneo safi katika safu ya ulinzi, sio? Kama hauna kiungo defensive midfielder mzuri, alafu kama hauna namba 8 pure midfielder ambaye kazi yake ni kutawanya mipira, kupiga mipasi na nini, alafu kama hauna inside 10 namba 10 bora, timu yako haijakamilika, kwa sababu timu huwa inaanza kutengenezwa kwenye base ya midfield kisha kwenye eneo la ushambuliaji. Huku chini ni kwa ajili ya kulinda magoli yasiingie, sio? Kwa hiyo kwa Yanga wamekamilika. Wana kocha Mwargentina, kocha ambaye ametoka Argentina huko. Kwa hiyo anapiga pira fulani kina Messi Messi hivi. Yaani usishangae sana kuona eti Yanga wanacheza kama kina Messi hivi, akina Barcelona ile kipindi kile, ni kwa sababu ni huyu kocha ametengeneza mifumo ambayo imekuwa ni rahisi na iko well adopted na wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndio salamu yangu ya kwanza. Uliza maswali yako.
Sawa, leo bwana before ya mchezo kuchezwa kati ya Dodoma nimeipokea swadakta na ni matumaini yangu yule ambaye Mashallah wezi elewa kama na DMB Dar es Salaam hapa.
Hiyo ndio salamu. Salamu umepokea? Mashkulan. Sema mashkulan. Ndio.
Bwana msemaji wa Yanga Ali Kamwe bwana mapema leo kabla ya mechi amesema kabisa kwamba wameandaa helikopta kwa ajili ya kuweza kuzungusha lile kombe lao bwana. Si unaelewa yani kulizungusha. Tuzungumzie mchezo, tutafika huko kwa Ali Kamwe.
Sawa. Sababu mkorofi. Unapenda vitu ambavyo simple simple. Tuongee vitu vigumu kidogo. Bana, Dodoma Jiji nafasi walioko nafasi ya 13, na Dodoma Jiji hawako kwenye nafasi nzuri, wana pointi 30 ujue. Sasa pointi 30 wanaomfuata 30, 29, 28, 26, 27. Sijui unaelewa? Yaani Dodoma Jiji leo ukimconvert, ukimwangalia na aliyoko chini, anaweza akashuka daraja. Na hii mechi ya leo watu wengi kabla hii mechi waliamini kwamba Dodoma leo watakaza sana, na watu wengi waliamini kwamba Yanga leo anaenda kupoteza kwa sababu ni hali ya Dodoma walionayo kwenye msimamo wa ligi. Lakini wengine wakasema Yanga tayari ameshachukua ubingwa, kwa hiyo Yanga hataenda kutumia energy kumwaga nishati kama vile. Lakini pia walijua kabisa kwamba leo Gamondi atatoa rotation kubwa kwa wachezaji wake. Kilichoonekana kweli Gamondi kweli katoa rotation, wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa wacheze leo wamecheza. Golini ameanza Abutwalib Mshery, Kibwana Shomari, huku Lomalisa umeangalia pale kati, lakini pia ukaja ukaona Dennis Nkane baadaye amecheza, Farid Malik Musa amecheza, Skudu Mahalase Makudubela leo amecheza. Sijui umemwona Skudu wewe? Bala kwa anakimbiza sana upande ule wa kule. Mwaga sana Zabibu. Umeona Shehani Ibrahim leo amecheza. Kwa hiyo Young Africans leo wachezaji asilimia takriban 70 au 60. Wachezaji ambao wapati bench, ambao wanakaa bench wamepata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Gamondi hakuingia kwa pressure. Aliingia kutengeneza mazingira kuona kwamba timu yake wachezaji wote wanaonyesha ubora na wanafaa vizuri. Mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza Dodoma walijitahidi kweli kweli kuzuia kabla hawajaachia bao linafungwa na Clement Mzize. Walicheza vizuri sana, walikuwa very compact na walionyesha kwamba kuna kitu wanaweza wakifanya. Kuanzia eneo lao la base ya midfield walikuwa compact kweli kweli, walikuwa vizuri. Lakini pia katika eneo lao la mwisho mipira ilikuwa inafika, lakini walikuwa wanapoteza nafasi kupitia kwa Anwar Jabir Mwajira ambaye yeye Na alikuwa nje ya 18 mara nyingi anamchungulia Clement, nani Twaibu Msheri ambaye leo ndo ameanza. Lakini alikuwa anakosa tu makini wa kupeleka mipira kambani. Mistake moja alikuja akaifanya Joyce Lomalisa akicheza, unafahamu ni waziri wa maji. Waziri wa maji, sio Jumaa Aweso, ni waziri wa maji. Sio mheshimiwa Jumaa Aweso. Ndugu yangu Jumaa Aweso, nisamee, sio wewe baba. Sio kasema na wewe bana tunakuita bana. Kwa nini unanisema kwenye masuala yako ya uchambuzi? Ni waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala FADC.
Ubavu fulani ya tatu hatari.
Mbavu kunesa, mbavu kudunda, ana BB tatu. Kama una D2 huwezi kunielewa. Ana ball balance, ball control, ball technique.
Hawezi kushinda.
Alafu inamuongezea mwisho ball brain. Huyo mtu ana balaa huyo.
Kama Sure Boy.
Kaondoka na huo mpira, akaangalia watu wamekaaje. Akaona mabeki wa Dodoma Jiji wamerundikana. Yaani wako hivi kama mafungu ya nyanya nge. Alafu akaangalia kule akamwona yuko mwamba Clement Mzize. Akaangalia height ya Mzize ni mrefu. Jamaa akapima. Unajua waziri wa maji anajua namna ya kupima. Hapigipigi tu cross. Sijui anaelewa vizuri au vua miwani leo nisikilie vizuri wewe.
Mwayabi nikuvua miwani vizuri. Nikuone.
Bana akapima kwamba nikipiga sentimita 50 hapa au mita 50 hautamkuta Stephane Aziz Ki. Ngoja nipige mita 70. Oya, alipiga mtungi moja ule wa maji, ile ndio cross dongo ikaitika. Mwamba anatia ndoo.
Mzize ambaye Watford inasemekana alikuwa anamtaka, Azam FC nao pia wanamtaka.
Timu nyingi tu hadi kule Ufaransa, timu nyingi zinamhitaji Clement Mzize.
Nini kilichovutia?
Bado kilichomvutia si namna ambavyo anajua kujiposition, fighting spirit yake uwanjani. Striker anatakiwa awe nginja nginja, striker anatakiwa kugeuza mgongo, striker yuko too direct. Kwa hiyo lazima watu wamtaki. Oya, mwamba alipiga ndoo hii, mpira unaenda kwenye engo, goalkeeper anaangalia tu. Makosa yalikuwa kwa mabeki. Wakati mpira unapigwa cross, mabeki takriban watatu walikaa eneo moja. Wakati huo huku wamemwacha Clement Mzize na beki huyu mmoja. Na huyu aliyomwacha ni mfupi kwa Mzize. Mzize hata hajatumia nguvu, amepaa hewani kidogo, amepiga ndoo kamba. Lakini pia kosa lingine lilikuwa kwa goalkeeper wao. Goalkeeper Aaron Kalambo alikuwa anatazama wakati cross inapigwa, alikuwa na uwezo wa kwenda kupunguza wala kwenda kuupunch ule mpira, lakini still goalkeeper akabaki pale pale akasubiria aone kitu gani kinaenda kambani. Hivyo wanapoteza, Mzize anafunga goli. Hapo ndiko Dodoma ambapo alianza kupagawa, kuchachawa, wakaanza kudata.
Changanyikiwa.
Sasa kila wakiangalia hawa hapa, Aziz Ki amewakosa mara kibao. Inakuja inatengenezwa nafasi, inatokea mkwaju wa penalti, Stefan Kiazizi anapewa apige. Ndipo ambapo Master Key akaanza kumtikisa Faila Sufi Faisal kwamba bana anakuja. Akamwambia mashkulan Faisal Salum, mashkulan marhaba al habib. Akapiga bonge moja la penalti akatulia. Wakaenda 1-1 half time hiyo. Kipindi cha pili wamerudi Dodoma, wakataka kupishana tena na Yanga. Vile watoto walikuwa hawana adabu.
Ujeuri.
Wanaleta kiburi na ujeuri usiokuwa na faida. Wanasema ujeuri ni wewe kutokuwa na akili. Kiburi wewe ni una fedha. Kwa hiyo una kiburi tu, hujali. You don't care. You don't care about what you say.
Kwa Dodoma alikuwa na nini? Jeuri au kiburi?
Walikuwa na jeuri.
Hakuwa na kiburi.
Hawakuwa kiburi, kiburi wanamletea Yanga Afrika kiburi. Si wataumia. Walikuwa na jeuri tu, wangu tupishane nao. Christian Ziga pishana pishana pale, Anuari pishana pishana pale, mambo yamekataa. Ndio hivyo kina Mwatalema pishana pishana, mambo yamekataa. Kuja kufanya balaa Clement Mzize. Kazi inafanywa na goalkeeper Twaibu Msheri, anampigia pasi pande la mkuta Kibwana Shomari. Kibwana anaondoka na watu. Oya, yule mchezaji yule Yanga hawezi kumwachia Kibwana. Kuna watu washasema Simba ametuma ofa na nini. Kwa namna ambavyo Kibwana anapambana kwenye ligi hii na namna ambavyo anaonyesha, hata akae benchi, akitoka benchi akiingia ni mtu tu. Humu tu yani, ni humu tu. Mwamba akaondoka nao akapiga pasi moja humu tu. Humu tu nakwambia. Ile pasi alivyoipiga ikamkuta Clement Mzize, nakwambia ni humu tu.
Huyu baba bake
Humu tu kwa babake. Clement Mzize alikuwa na uwezo wa kufunga. Farid Malik Musa yuko kwenye engo ya pili, alafu engo 3 yuko Aziz Ki. What a player, ametoka mbali sana. Ule wimbo aliimba nani? Wale ndugu zako wale.
toka Misso Misondo.
Tumetoka mbali sana kumfuata DJ. Sasa Azizi ametoka huko anakimbia. Anafika pale, Clement Mzize huko anapiga jicho huko, anaenda mbele kushambulia. Anatafuta goli huko anapiga jicho, yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Azizi anafika anasema weka baba. Jamaa akaweka mpira nchini. Wow, just wow. Ile goli alofunga Aziz Ki, afunga na goli lake la kulia. Magoli fulani anafunga kina Robin van Persie, Wayne Rooney, Messi La Pulga, Luis Suarez, Lewandowski.
Kwa nini hao?
Kwa Kwa sababu ni wachezaji wakubwa. Yaani mchezaji unapofika kwenye eneo la mwisho kwanza hautakiwi kufikiria mara mbili. Don't think twice brother. Unanielewa?
Kwa hiyo hataki kufikiria mara mbili.
Wewe angalia kwanza mpira unauweka wapi alafu watu wakashangilie. Ndivyo ambavyo mambo yanakuwa.
Mara moja.
Kwa hiyo mchezaji mwenye skills na mwenye akili, quick reaction yake ni kubwa, anaangalia upeleke ule mpira wapi, mambo yanaenda. Kabla hajapiga mpira kipa Aaron Kalambo ashalala. Kabla Aziz Ki hajafunga goli, Kalambo tayari. Kwa nini?
Amelala mwenyewe.
Ameshazoea kwamba Azizi atafunga na mguu wa kushoto. Lakini Azizi akapiga na mguu wa kulia, Kalambo hoi. Kamba ya Aziz Ki anapiga chuma yake ya pili, maisha yanatulia. Goli la tatu la mwisho la nne anakuja anafunga Max Nzengeli, what a marvelous goal. Yanga amedeserve kuondoka na ushindi mkubwa sababu quality, mikakati yao, strategies, si ndio eh? Lakini commitment ya wachezaji, namna ambavyo wachezaji wana ile fighting spirit, upambanaji, wamedeserve kuondoka na ushindi mkubwa and ilipelea moja tu ifike tano. Dodoma ni wanyonge kwa Yanga. Msimu uliopita pale katika uwanja wa Chamazi walipigwa pia goli 4 kama unakumbuka. Dodoma amemkazia Yanga, ilikuwa Yanga atangazwe ubingwa. Ilikuwa ni mechi ya mwisho Yanga apate kutangazwa ubingwa. Dodoma amekomaa, ashampiga Yanga Afrika. Anakuja huko from nowhere, Mudathiri haya basi anapiga chuma hizo, anamaliza shughuli, watu wanaweka mpira kati, ndio hivyo Dodoma anapigwa. Kwa hiyo Dodoma hawajawahi kuwa na jeuri kwa Yanga. Tangu Dodoma ipande haijawahi kumfunga Young Africans. Sawa eh? Haijawahi kumfunga Young Africans wala hata haijawahi kumfunga Simba. Kwa hiyo hawaga watishia watu. Kwenye namba takwimu za mchezo wenyewe wa leo nimezichora chap chap hapa. Shot on target Dodoma amepiga 4, Yanga amepiga 7. Shot on target zinakula zingine.
4 kwa 7.
Yes. Zinaenda kipa amecheza, zinaenda za kula Besela. Yanga amepiga 7, Dodoma amepiga 4. Wakienda kwenye shot off target, Yanga amepiga 4, Dodoma amepiga 10. Yaani Dodoma alichokuwa anakifanya ni off target.
Yaani kwamba mimi ndio nilibutule ile golini.
Walau na mimi nihesabiki kwenye takwimu kwamba nipige tu mpira mara umedondokea mkuungu, mara umedondokea fresh. Mpaka kazi yake vizuri na mambo yakawa sawa. Ukiangalia kwenye ball possession ndio eneo ambalo watu wengi waga wanaangalia umiliki wa mchezo kwa ujumla wake. Young Africans wamiliki asilimia 61 kwa 39. Brother, uogopi?
Naogopa. Oya, 61. Oh, unazungumzia 31 kwa 60.
39 kwa 61. Ili kuipata 100.
Alafu uwanja wenyewe haushawishi.
Uwanja wa kwao wameulalia, wamezoea na nini, lakini still bado wameenda kuzidiwa kwenye ball possession. Brother, hii Yanga hii.
Dodoma liko wapi hapo?
Dodoma kilichomkwamisha yeye ana ubavu. Wamekwama wapi? Unauliza maswali ya maswali gani hayo?
Quality. Yaani kama kwenye ngumi kwamba anajua mimi naenda kupigwa ila ngoja nikakamilisha ratiba.
Si Mandonga, yani mfano Mandonga yule anapewa watu wa saizi yake, anawamudu, sometimes anawapiga, sometimes anadondoshwa, kina kaoneka, si ndio? Yanga sasa, Yanga sio wa saizi yake. Yaani yeye akipewa labda Mashujaa atapambana pambana nao, sijui EF atashikana shikana mashati, sijui Prisons watashikana shikana. Lakini akikutana na mtu kama Yanga Afrika ni kama mbingu na ardhi. Yaani kama mbingu alafu ardhi, yaani mbingu iko kule alafu ardhi. Sasa wewe hebu angalia. Wao wana Anwari Jabir, alafu Yanga wana Clement Mzize pamoja na Joseph Gede. Christian Ziga, alafu Yanga wana Stephane Aziz Ki. Matelema sijui nani, Max Nzengeli ule pale. Sijui unasikiliza vitu vya msingi hapo. Yaani wachezaji walioko sabu Young Africans wanaweza wakacheza na Dodoma na wakawapiga Dodoma vile vile. Yaani wachezaji ambao wanacheza ambao wanatokea bench kwa upande wa Young Africans wanaweza wakacheza na hii Dodoma na bado Dodoma wakapigwa vile vile. Unajua kwa sababu gani?
Uwezo.
Yuko bench pale Joseph Gede. Leo ameanza Mzize, yuko Joseph Gede, Pacome Zouzoua. Sasa hajacheza huyo. Alafu unakuja kuangalia Khalid Aucho. Sio unanisikia vizuri? Dickson Job, sijui unanisikia vizuri?
Ready.
Freddy Gift, si ndio? Haya, nani tena?
Namba 2 huko tumeweke nani tena? Yao.
Yao hajacheza kabisa leo. Sawa sawa. Kibabage leo hajacheza.
Namba 3 hiyo.
Alafu njoo Beza midfield. Shua Boy leo hajacheza, Muda leo hajacheza.
Kwa hiyo tukija kwenye winga huko, wanapigwa nyingi sana.
Yaani Yanga wametengeneza mseto wa kikosi ambacho wanaweza kucompete na timu yoyote na wakamvuruga. Yaani wanaoanza na wanaotoka wote wako hiyo same quality. So lazima Yanga wawe proud na timu yao, lazima kwanza wampongeze kocha wao Miguel Gamondi master. Yaani Yanga iko tu pale, ni benchi la ufundi. Kocha msaidizi na kocha mkuu amefanya kazi yao vizuri. Kocha wa makipa amefanya kazi yake vizuri. Tazama namna ambavyo Abtwaibu Msheri amedaka very free, wala hana eka eka. Oya, kwenye nchi hii Abtwaibu Msheri one of the best goalkeepers we have, kwa sababu yule ni kwa sababu tu apate nafasi ya kucheza, lakini tazama akipewa nafasi amesha adopt vitu vingi vya Diarra. Msheri Ana footwork nzuri, hapigi pasi kwa papara papara kama ndugu yako Buffalo. Sitaki kumtaja jina Buffalo. Buffalo ana tabia.
Nani? Kwende gani? Timu gani? Simba unazungumzia au Azam? Manula au?
Mbona unakomaa?
Au Manula?
Sio Buffalo. Buffalo sio Manula. Wewe umwe nakupa.
Ali Salim.
Wale bwana wanajua. Wewe wasikilizaji, watazamaji hapa wanajua kwamba Buffalo ni nani.
Ali Salim. Au Ayub Black Lady.
Wala si mnafahamu Buffalo ni nani lakini.
Ayub Black Lady.
Buffalo ni
Manula.
Metacha. Buffalo. Sasa unajua Msheri namna anafanya kazi yake vizuri.
Anatakiwa na upande wa pili huko Metacha.
Wapi bwana wewe? Kwa hiyo wewe angalia namna ambavyo watu wametengeneza kikosi chao.
Sinakupa za ndani hauna.
Yanga wale pale, wao just wao wameshachukua ubingwa, wanaendelea kuweka historia. Mambo yanaendelea, sherehe zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Kwa hiyo hao ndio Yanga Afrika ambayo msimu huu ameonyesha watu Yanga upande wa pili. Yanga ya Nabi ilikuwa Yanga upande wa kwanza, hii sasa ni Yanga upande wa pili.